Yeah, it's Perfect Bongo TV. Kama kawaida tuko na mzee mzima ABIKUBANGA. Kubanga baba ni aje?
Fresh inakuaje?
Shwari kama kawa.
Si ndio?
Bwana za siku mbili tatu hapa maana kidogo tulikuwa tumepotezana kidogo.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, tupo mwanangu. Tunaendelea kupambana na mapambano, nafikiri mnayaona huko mjini. Yeah.
2024 imefunguka kibabe zaidi ngoma, lakini pia tunaona bebe mpya pale imevutwa jana. Big design kama vile amechafua hali ya hewa. Hii imekaje?
Ah, ni kawaida yake tu kuchafua hali ya hewa bwana. Wewe unajua bwana, Konde akifanya kitu amna dogo bwana au vipi bana ya ngoma ameshirikishwa, lakini yeye ndo ameishikia bendera, unaweza kusema ngoma ya kwake. Ana tizi kila time. Na tizi za kibabe, si unaona Muni kaenda mpaka Yachi kukaenda kukichafua ya. Kwa hiyo sio poa, mwaka tumeanza vizuri.
Ni kwamba alipania sana ile kolabo na Marioo ama kwa nini? Maana inaonekana kama vile ameshikilia kweli bendera kila muda ana posti na nini na nini na kila kitu kama hicho.
Ah, hamna, sio kupania sana, yule si mwanae au vipi bana, kama amembless mwanae bana, njoo kaa kwenye shipa nini mwanzo mwisho hivi, atashindaje kusupport ya. Kwa hiyo ana support kwa sababu ni mwanae, sio kwamba labda amekamia sana. Sema Big sasa hivi ndio wakati wake, kila anachokifanya inaonekana kama labda amekamia, hata kama anakifanya kitu kawaida tu. Wewe si unaona jana Posh Queen kashika chupa Safari mzee, Safari imepanda bei. Ah, sasa hivi Safari si shilingi 5,000 si chupa mzee. Mji umekuwa wa moto au vipi bana? Ya. Kwa hiyo Big anaweza kafanya kitu kidogo tu lakini watu wanakiuisha kinakuwa kikubwa ya.
Ile na Posh Queen zilianza tu drama drama hivi na hivi hivi na hivi, mwisho wa siku tumeona sasa wameachia pale, wengine wakawa na comment tofauti tofauti kulingana na vile ambavyo wao wanaelewa. Wengine wanasema ni kiki tu, wengine kweli wapo kwenye penzi, wengine kuna video inatengenezwa. Ukiwa kama mdau pale Konde Gang, hii unaizungumziaje pia?
Kiki mzee wangu, wewe mpaka unaona watu mkono upo sehemu, ah, ndugu yangu kiki hiyo kiki gani? Mtu aja kama ingekuwa kiki angeweka tu Insta story au vipi bana. Lakini kama unaona mtu ameweka mpaka front page, manake sio kiki bro. Na ametagi pale. Unampa mtu mashabiki, unampa mtu ukubwa, alafu inakuwaje kiki? Manake ndo tuondoke tena, maisha yameanza hivyo. Tusubirie pete na vitu vingine inshallah panapo majaliwa.
Unamwambia nini sasa Seven huko aliko?
Ah, Seven hatuna cha kumwambia. Seven tunamwambia kitu gani? Yeye ameamua kushit basi mwache shit, kama ameamua kuzila acha azile. Lakini kama ingekuwa mimi ndo Seven, alafu labda niko na demu tu ambaye labda nampenda lakini mrejesho wake sio mzuri sana kwangu, umeshanielewa? Ya, nisinge mind kitu kama hicho, kwa sababu najua yule na Seven wametoka mbali sana, umeshanielewa? Wamepambana sana, umeshanielewa? Alafu huwezi kuja kuachana kwa sababu ya demu. Bora tengekuwa demu ambaye umemuoa, unatambulika kwenye familia yake au familia yao inakutambua, umeshanielewa? Vitu kama hivyo, labda umezaa naye, vitu kama hivyo. Lakini ni demu kama demu tu mzee. Ah, hivyo vitu vya kawaida sana kwenye entertainment mzee. Hata ukiangalia upande wa pili huko vitu hivyo vinatokea sana, umeshanielewa? Lakini watu wanasamea, watu wanafunika chini kwa chini. Huyu si msanii wako, si unampenda? Unataka trend awe mkubwa? Hivyo ni vitu vya kawaida tu mzee. Hata mimi leo hii naenda Konde Village pale niko na peace card nini afu Bigi kaielewa. Namwambia nakuletea chumbani bro, usipate tabu ya kutafuta namba.
Yaani una bless.
Sio mke wangu, ana bless tu moja kwa moja. Sinataka trend msanii wangu. Kwa nini nimtie stress msanii wangu? Kwani kuna kitu anakipenda alafu ni mimi ndio nini namzuia? Ah, atashindwa kufanya vizuri bro. Kama kuna kitu anakipenda na mimi nina uwezo nacho, namkabidhi ndugu yangu, chukua tunaondoka.
2023 ulisema kwamba Harmonize ndiye alikuwa msanii ambaye akifanya tukio linaenda. 24 hii hapa tu, mwezi wa kwanza tu tukio la Poshi limeondoka. Je, matukio na yanazidi kuendelea ama nini?
Matukio yanaendelea kwani sisi tunaishi? Matukio yanakuja automatically ndani ya maisha na matukio yatakuja tu. Yeah, sio kwamba labda vitu vingine vinapanga sana, hamna, vinakuja tu automatically. Huenda hata issue ya Posh Queen hakutaka kuifumua, lakini alivyoona tayari ishafumuka anafanyaje? Acha tuendelee kufumua, yeah. Kwa hiyo vitu vinakuja automatically sometimes, yeah.
Niliona pia umepost ukasema timing imekaa mahala pake. Ina maana ilikuwa inasubiriwa, inavutwa, inasubiriwa, wanaizumu, wanaiweka, wakapiga.
Timing imekubali mzee. Timing imekubali kwa sababu muziki una timing. Yeah, mtu ambaye yuko nje ya entertainment hawezi kuelewa hivyo vitu. Hata namna ya kutoa nyimbo kuna timing, namna ya kutaka kuliachia swala lako kama vile unataka kumuintroduce labda mtu wako, mahusiano yako unataka kuweka public, kuna timing. Huwezi kuwa unafanya fanya tu, umeshanielewa? Utakuwa una fail. Utaona mbona kile anachokifanya kiendi, kile anachokifanya kiendi. Kumbe unafanya lakini unakosea timing. Umeshanielewa? Kwa hiyo wale wamechungulia upepo, wakaona mwaka umepinduka, afu kila mtu anasikilizia, si ndo wakubwa bwana, ngoja tuanze kufungua mwaka. Na wameua kweli kweli. Wameua sana mzee.
Baada ya Away pale kufanya vizuri nini na kwa ndani ya siku moja tu imeweza kushika namba moja katika mtandao wa Boomplay. Tumeona pia upande wa pili kule Simba naye kama vile ana record, yuko clip fulani hivi yuko studio, ni kwamba linaandaliwa dude la kuja kufunika Away na story zingine zote ambazo ziko town sasa hivi.
Yule hakuna kitu ambacho atakifanya kitaenda sasa hivi. Umeshanielewa? Ile si mikwara tu, kwani studio siku zote sisi tunajua unashinda studio au vipi bana? Ile ni mikwara tu, hakuna kitu cha hawezi kumtishia mtu yote. Kwa sababu hao wasanii ambao wamefanya hicho kitu ndio wasanii ambao wako na upepo sasa hivi. Ndio wasanii ambao wanaenda mjini sasa, ndio biashara. Yes, sio biashara. Kwa hiyo hata akifumua nani atamsikiliza? Watu watasikiliza tu kawaida. Sio kusema eti kusikiliza kwa mashindano kwamba huyu labda anakuja kuwafunika, hata waweza wapi ndugu yangu. Wao ndio wasanii ambao wana trend sasa hivi kama ulivyosema Boomplay tayari wako namba 1 au nini, nimeona mpaka Apple Music tayari ngoma yao ishafika namba 1, umeshanaelewa. Na hiyo ni audio, hawajaachia video, wametease tease tu. Wakija kwa chupa mzee, tunasubiria achia sisi tuweke chupa. Mambo timing tunaviziana. Ukizima tunazima, wewe achia audio yako sisi tuachie chupa. Ndio tunaondoka hivyo. Yeah.
Lakini katika upande wa familia ambayo yuko Marioo sasa hivi, watu wengi walitegemea labda kutokana na upande wa pili kule Harmonize na Kajala ku break up, maneno maneno yakawa mengi, labda kusingekuwepo na maelewano mazuri, yani ule ushikaji labda ungekufa pale, lakini haikuwa hivyo na wamefanya ngoma tayari. Lakini kwa upande wa Paula na binti yake, I mean Kajala na binti yake Paula, hatuoni zile wakisupport kuposti nini na vitu kama hivyo. Ni kwamba wanaogopa labda wanaweza kawa wanamsupport Harmonize ama kumpush,
Sasa sio akili hayo matope, kwa sababu wao mtu wao ni Marioo, ushanielewa? Na Marioo ndio kazi yake ni mziki. Anafanya mziki ili apate pesa, aweze kuishi yeye na familia yake, ushanielewa? Sasa kama nyinyi familia yake na nyinyi mpo kwenye entertainment na mnaona mtu wenu ametoa ngoma, mnashindwa kumsupport kwa sababu amemshirikisha mtu fulani. Mapenzi na business ni vitu vitu tofauti bro. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama wao wanashindwa kusupport, wasifikiri kama wanamkomoa Konde. Wao wanamkomoa Harmonize. Posh Queen si unaona anasupport mzee. Sasa Konde anakomoka vipi? Na ngoma sio ya kwake. Unamkomoaje ngoma sio ya kwake? Ushanielewa? Wao wanatakiwa wamsupport tu, sababu wanasupport pia wanamsupport Marioo. Pesa ikiingia inaingia kwa Marioo, wanaenda kuspend yote. Ushanielewa? Sasa kama mtu anafanya kazi afu mnashindwa kumsupport ili kwa sababu amemshirikisha Konde. Kwani kuna watu wangapi wametembea na Konde na wanamsupport? Hivi si vitu vya kawaida tu kwenye entertainment. Kwa mimi nitaona washamba kama wanashindwa kufanya hivyo sababu ya kuona ile ngoma amemshirikisha Konde, ni ushamba tu. Yeah.
au kuna wengine wakasema labda huenda ikawa zile lines ambazo Harmonize ameziandika mle, labda ilikuwa moja kati ya dedication pia kwa ex wake, kwamba kuna sehemu alisema mahusiano yake aliyopita alikuwa kama kitunguu lakini sasa hivi anafurahia katika ile ngoma ya Away. Unafikiri labda hii imekaaje, labda inaweza kama imechangia kwamba Kajala ashindwe kuposti baadhi ya sehemu za nyimbo hiyo?
Hapana, sasa post verse ya Marioo. Yeah, yeye amesema mahusiano yangu ya nyuma yalikuwa kitunguu. Kitunguu si unajua ukikalia karibu kinakutoa machozi hivi, ushanielewa. Lakini mahusiano yake ya nyuma ni Jacqueline Wolper, mahusiano yake ya nyuma ni Sala, mahusiano yake ya nyuma ni Brianna, mahusiano yake ya nyuma ni Kajala. Kwa hiyo sio Kajala tu peke yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama anajistukia acha ajistukie, lakini amezungumzia mahusiano yake ya nyuma, ni watu wengi ambao wamepita huko before yeye, ushanielewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Na mimi naamini yule yupo kwenye entertainment muda mrefu sana, umeshanielewa. Kama anakuwa anafanya hivyo vitu anakosea sana. Kwa sababu kwenye entertainment watu kuzungukana, kufanya vitu vya nani ni kawaida tu bro. Ndio maisha ya sanaa yanavyosema hivyo, umeshanielewa. Hata leo hii ina maana leo nitakuniambia upo kwa Marioo unashindwa kumsupport kwa sababu amfanya ngoma na Harmonize. Siku utatoka utaenda kwa msanii mwingine, huyo msanii atafanya ngoma na Marioo. Kwa hiyo utashindwa kumsupport kwa sababu amfanya ngoma na Marioo, ex wako. Haiwezekani mzee. Kwa hiyo kama unashindwa kusupport basi ujue unashindwa kumsupport Marioo apate hela. Sasa sijui atatumia nini.
2023 ulikuwa mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa Harmonize katika career yake ya muziki, matuzo international, ngoma imekuwa kubwa, Single Again. 2024 hii hapa hii tunaiona vipi kwa upande wa Konde Gang pale?
Amejipanga sana na mwaka huu nafikiri tutamuintroduce pia msanii mpya. Umeshaelewa, lipo hilo na yenyewe. Umeshaelewa kwenye ratiba za Konde Gang. Kwa hiyo amejipanga sana, umeshaelewa. Ukiangalia mwaka uliopita yeye ndo amefanya vizuri, kwa hiyo tunatarajia mwaka huu atafanya vizuri zaidi. Umeshaelewa. 2023 ametoa album kama ulivyosema, 2023 amechukua tuzo, 2023 amefanya show karibia 6 Marekani, 2023 hiyo hiyo ndo msanii ambaye anaongoza kufanya collab na wasanii wengi wa nje ya nchi. Umeshanielewa. Hakuna msanii ambaye amefanya collab nyingi na wasanii wa nje ikiwa wa Nigeria, sio wa South Africa, wa nani kama Harmonize. Umeshanielewa. Kwa hiyo ni msanii ambaye tayari ameshajipata, ameshakuwa mkubwa, anapambana na yeye ndo anafanya vitu vikubwa sasa hivi. Tutarajia hata mwaka huu ataendelea na muendeleo. Yeah.
Issue ya kusaini wasanii hapo, kwa sababu tumeona wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, mpaka ma DJ pia nao wanaondoka. Angela naye akafumua juzi kati kwenye interview pale ambapo amefanya Wasafi kwamba alikuwa ni design kama vile ananyonywa pale alivyokuwa Konde Gang. Kwanza ukiwa kama bro, ukiwa kama pia mdau wa mziki pia na familia ya Konde Gang pale, issue ya Angela kuweza kuzungumzia negative sana pale Konde Gang, ukiwa kama bro pia unamshauri vipi katika career yake ya mziki akiwa kama bado msanii mdogo pia?
Of course sio anaongea akajimaliza sana.
Lakini ukiangalia mimi juzi nimempost huyo Angela. Ya, nikasema kama mimi ningekuwa ni Harmonize ningemsamehe huyo Angela. Na Angela angekuwa na akili kama zangu angeenda kuomba samani kwa Harmonize. Umeshanielewa? Kwa sababu Angela hata ongee nini? Hiyo ni mtoto wetu. Na sisi hatuwezi kumtupa mtoto kwa sababu ya ugonjwa wa upele. Tunamwacha kwanza, akikua ataacha. Umeshanielewa? Angela si ndio tumemtuliza, Angela si ndio tumemfanya watu wanamjua mpaka sasa hivi. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo hata kama atakuwa anaongea vibaya ni vitu vya kawaida tu. Acha aongee vibaya, lakini sisi hatuwezi kuyapokea kwenye ubaya. Tunajua mtoto wetu akikua ataacha. Ataacha ya.
Na issue ya watu wanazidi wanapungua mpaka sasa hivi imebaki tu Harmonize mwenyewe na Ibra. Ni kwamba labda kuna kirusi pale ama kuna vitu ambavyo haviko sawa, labda kuna management, mikataba na vitu vingine.
Watu hawapungui. Wanapunguaje sasa?
Wasanii.
Wasanii kuondoka si kawaida tu. Ukiona msanii ameondoka basi ujue anaacha nafasi ya kuja msanii mwingine. Umeshanielewa? Yeah, ukiona DJ ameondoka na watu wanakuambia Harmonize afanye show sasa hivi, hatafanya show. Atafanya show na maana kuna DJ mwingine atakuja atarecover pale. Umeshanielewa? Jabulante ameondoka, Harmonize apige picha. Anapiga picha, umeshanielewa? Na maana kuna mtu mwingine amekuja amecover pale. Ndio mambo ya riziki yanavyokuwa ndugu yangu. Anaondoka huyu, anakuja huyu, anakaa. Kawaida sana mzee.
Tuzo zitaendelea kama kawaida.
Kama kawaida tena mtu mwaka huu ndo tuzo mfululizo mpaka BET. BET utakuja Hatajazana sana airport mzee.
Jazana sana airport.
Mwaka huu ni mpaka BET na wanajua hilo kwa sababu BET wanaangalia matukio waliyofanya msimu wa nyuma uliopita ya. Kwa hiyo BET ya mwaka huu wataangalia matukio ya mwaka jana. Ndio tunapata tukawaburuze hapo.
Zile international collab ambazo tuliahidiwa pia na zinaweza zikatoka mwaka huu.
Zitatoka mwaka huu ikiwemo nini collab ya Nicki Minaj pia mwaka huu itatoka. Ikiwa na collab ya Bob Shmurda ambayo hata mwenyewe aliposti pia mwaka huu itatoka ya.
Tukae mkao wa kula.
Mkao wa kula mwanangu.
Habari ya mjini.
Away. Mario X Diamond nini? Mungu wangu. X Konde Boy. Yeah man. Haina noma mwanangu, one love.